Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena Swifa TV ndani ya viwanja vya Bailodi jijini Dodoma, nikiwa na viongozi, lakini lengo la mazumuni kuwa nao hapa ni kupiga nao stori mbili tatu kwa namna ya mapokezi ya huku Dodoma kwa wenyeji wetu, lakini kadhalika pia kujua vipi hali ya hewa na uzoefu wao katika safari hiyo baada ya kukutana. Kwa kuanza nao, nianze kwa upande wa kulia kwangu kujua kwa wenyewe kujitambulisha na nyadhifa zao. Naam, karibu.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdalla Mlala, ni makamu mwenyekiti wa Madrasa Swifa Nabawiyat.
Naam, huyu kama alivyojieleza hapo ni makamu wetu mwenyekiti wa Madrasa Swifa Nabawiyatul Karima makao makuu, lakini elekee tena kulia kwangu naye aweze kujitambulisha na wadhifa wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Hussein Hassan Ngurangwa, ni mwalimu wa darasani au mkuu wa taaluma Madrasa Swifa Nabawiyya Karima.
Naam, huyo kama alivyojitambulisha hapo ni mwalimu wa taaluma, lakini nije upande wa kushoto kwangu naye aweze kuweza kujitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salehe Uwesu Msemi. Nafasi yangu katika madrasa hii ni mtunza fedha wa madrasa.
Naam, huyo kama alivyojieleza hapo ni bwana mtunza fedha, ndio mwenye zamana yote ya fedha madrasa. Na mnyelekee tena upande wa kushoto kwangu naye aweze kujitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa jina naitwa Zuberi Kipande, kiongozi mwandamizi wa Madrasa Sifati Nabawiyatil Kalima.
Baada ya kujitambulisha kwao, nafikiri niweze kuuliza tu kwa kuelekea moja moja namna ambavyo mapokezi ya safari na hali ya hewa. Nafikiri nianze na mwenyekiti. Mwenyekiti, hali ya hewa unaionaje Dodoma?
Hali ya hewa si mbaya sana, si mbaya sana, hali ya hewa ya kawaida, ni baridi la wastani. Kwa kweli hali si mbaya sana kwa upande wangu, si kwa upande wenzangu.
Lakini hii ni mara ya ngapi kufika na madrasa katika viwanja hivi vya Bailodi hapa Swabilina?
Kwa wakati mimi ni mara yangu ya kwanza kufika huku. Nafikiri nimefurahia tu mapokezi na hali ya hewa iko vizuri tu, si ya kutisha sana, si baridi kubwa sana. Asante.
Sawa, nafikiri mwenyekiti anasema hali ya hewa sio kutisha sana. Bwana Sheikh Swale, vipi bwana, hali ya hewa huku unaionaje?
Kwa mimi kwa mwaka huu kidogo naona baridi kali kidogo. Nimeshakuja hapa takriban nafikiri kama miaka 5 toka tuanze kuja hapa, sijawahi kukosa safari hata moja. Lakini miaka yote kidogo baridi imekuwa sio kali, lakini mara hii si mchezo. Tunapambana nayo tu. Ndio mambo yetu tushazoea.
Sawa, nafikiri kama ambavyo Sheikh Swale hapa anasema hali ya hewa kashaanza kuizoea japokuwa ni kali sana. Sheikh Hussein, vipi bwana, hali ya hewa wewe unaitazama vipi? Na maana yake naona kila mtu analalamika hali ya hewa ni kali sana, baridi sawa. Ni kwamba mkujiandaa na utaratibu wa kuja huku ipoje labda?
Labda kwa sisi watu wa Dar es Salaam, kwa hali ya hewa tuliozoea Dar es Salaam na ukifananiza na hii, kweli mwenye kuona baridi kali anastahili kusema baridi kali kulingana na hali tuliozoea, na hii ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuona kama Sheikh Saleh anapokuambia ni mwaka wa 5, kwa maana hiyo ana uzoefu na hizi hali za huku, anajua hii imechange kidogo, hii imepanda, hii imeshuka na nini na hivyo. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Dar es Salaam tukilinganisha na hii, kweli tunasema iko juu kidogo, baridi si mchezo kusema Sheikh Saleh.
Sawa. Sasa Swaiba, maana watu wote wanasema baridi kali na wewe ninavyokuona haionyeshi kama una dalili ya baridi kali. Vipi kwako imekaje?
Baridi kwa sisi wanasifa kwetu unaweza kuona kali. Tunapoingia katika viwanja vya shughuli kwetu baridi inakuwa sio kali. Tukikaa mtu mmoja mmoja unaweza kusema baridi kali hivi hivi hivi, lakini katika mambo yetu yanapoanza nadhani inapatikana joto. Tumejitayarisha kwa hilo sisi.
Sawa, nafikiri kwa kuhusu hali ya hewa kila mtu anaweza akaona kawaida, lakini mwenyekiti anasema yeye mara ya kwanza hapa. Sheikh Swali anasema miaka 5. Sijui wewe bwana Zuberi bwana, muda gani sasa unakuja huku tangu kuanza kuwasili katika viwanja hivi?
Hii mara ya tano. Hii mara ya tano na kila tunapokuja huko na Swifa tunakutana na hali kama hii. Sio ngeni kwetu. Tunatoka sehemu ya joto tunakuja sehemu ya baridi, lakini ndani ya miaka 5 hiyo huwa tunajua tunapoenda Dodoma tunakutana na mazingira fulani kwa wakati fulani.
Haya maana yake ni hali ya kawaida, lakini katika hili mseme labda katika uzoefu wa safari tunakuwa nazo, lakini uzoefu wa safari lazima kuna watu ujue Ukiwa na usafarini lazima kuna mtu unakuwa labda unatamani kuendelea kumuona katika safari hiyo mlioenda nayo. Sasa hii sijui kwa upande wa uzoefu aliokuwa nao Sheikh Swaleh hapa, nimuulize nani kwenye safari anaweza akaona kwamba kuna huyu mtu akiwepo kwenye safari inamvutia sana na anajisikia raha kwenye safari hiyo.
Kwa safari hii tumemkosa kiongozi wetu mmoja ambaye kidogo katika safari, misafara yetu ilikuwa akitutetea uchangamfu fulani pale inapokuwa kidogo labda wanyonge wanyonge namna gani, lakini ndio hivyo shehe wetu Mwenyezi Mungu amemchukua, hatuna budi, wakati umefika basi na sisi tunasongesha jambo hili.
Nafikiri hilo kwa bahati hiyo maana yake mwenyekiti, labda mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ushawahi kusafiri na marhumu Sheikh Kasim Petekwa katika safari aina yoyote, na vipi anachokizungumza Sheikh Swaleh?
Naam, anachozungumza Sheikh Saleh ni kweli. Mimi nilibahatika kusafiri naye mwaka wa jana, nafikiri nilibahatika kwenda Zanzibar. Nafikiri tulikuwa karibu sana katika majambo yetu ya ibada. Mara kwa mara tunakwenda kwenye ibada zetu, basi tunaongea mambo mengi sana. Kwa kweli kwa mimi hapa nasema kwamba nimepatwa na jambo hilo, kila nikikaa nikitafakari mwaka jana na niona leo ningekuwa naye, lakini kwa sababu Mungu ndio amempenda zaidi, basi haina jinsi. Lakini marehemu alikuwa ni mtu ambaye tuna ukaribu sana katika masafari yetu hii ya majambo kama haya hapa.
Sheikh Hussein, kwenye upande wako wa taaluma, lakini naamini kwa sababu kijana upo na vijana wengi ambao mna kuna aina fulani, aina ya safari kama unaosema huwa mnakumbukana, ima katika ucheshi, ima katika vitu ambavyo vile vya ujana. Unajua katika safari lazima kuna wale ambao watu wanawahitaji sana kutokana na aina yao. Kwa mfano kama wewe hapa, nafikiri amezungumza marhumu Sheikh wetu Kasim Petekwa, lakini kwa upande wa vijana ambao hapo, wewe unafikiri nani ambao katika safari hii unaona kabisa huyu akiwepo wa safari inakuwa wewe ndio unaiona ipo sawa?
Mimi bwana, kwa upande wangu au tukirudi kwa upande wa vijana, nimewamisi watu wawili ambao wao wakiwepo katika safari wa kuna vitu vingine vya tofauti wa vinaonekanika. Mmoja anaitwa Hassan Bakari almaarufu Toronto. Huyu mtu akiwepo katika safari wa kuna vitu vya ziada vinaongezeka vya ucheshi na nini na nini. Lakini mwingine ndugu yangu, mdogo wangu, sahibu wangu Bwana Muhammad Saidi, almaarufu Kirumbi. Huyu mara nyingi nikiwepo niwapo mimi basi na yeye yupo. Mara nyingi tukisafiri au tukiwa pamoja Dar es Salaam katika safari, ni zaidi ya ndugu kwa upande wangu, lakini ni mcheshi kwa madrasa nzima, hakuna asiyemfahamu. Akiwepo kila mtu anajua kwamba kuna fulani yupo, na asipokuwepo inajulikana kuna fulani hayupo. Kwa hiyo watu wawili kutokuwepo safarini, kuna kijihali fulani ya imepungua ile ladha ya safari kwa umbali na nini. Kwa upande wangu nafikiri na kwa baadhi ya vijana kwa ujumla.
Nikirejea kwa Swaiba hapa Bwana Zuberi, ili ukisema umesafiri safari kwako inakuwa nzuri na bora kabisa, unaona safari yangu kwani nzuri, nini kwako naona kabisa hiki kwangu hapa safari imekamilika ukiwa nacho?
Ya kwanza upande wetu sisi Watwali, ninapoona wapigaji wametimia, basi mimi najiamini sana. Ni kuongoza na Ustazi Saleh hapa. Ninapomuona naona Swifa ipo. Kuna watu ukiwaona unajua leo jambo litafanyika, na 90% wapo hao watu ndio tuliokuja huku, basi jambo litafanyika tu.
Lakini nikirejea kwa mweka hazina hapa, tunapojiandaa safari, maana yake kuna maandalizi yake. Nini ambacho wewe safari kwako unakiona hapa kikishakamilika hicho kitu, unajua hapa kabisa safari nayo ishakamilika, kwa sababu wewe ndo mtunza fedha. Nini ukikiona unajua hapa safari bado, na nini ukikiona unajua hapa safari imekamilika?
Kwa upande wangu ili safari ikamilike, kwanza watimie wapigaji, waimbaji na watu wa yule nyuma. Wakikamilika hao, na maana jambo muda wote linafanyika tu. Na kwa kushukuru sisi Sifati na Baba wetu Karima, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wapigaji sisi tuko wengi, tupo karibu ya vikosi vitatu, kwa hiyo na wote tuko level moja tu. Akisema akipungua yule kutakuwa na pengo, wala pengo hamna.
Sawa. Sasa makamu mwenyekiti, katika utawala kimsingi lazima safari lazima iwe na viongozi. Na wewe ni miongoni katika hao viongozi wakuu wa juu kabisa. Ni namna gani ambavyo unaweza ukawa kiutawala sasa, mkitoka katika swala zima la kiutawala, mnaona kwamba utawala lazima uhudhurie, namna gani ambavyo labda unashiriki kikamilifu katika hilo ili kuona kwamba viongozi wote wanahudhuria katika ile safari ambayo mnakusudia?
Naam. Utaratibu safari yote lazima kuwe na viongozi. Ukianza viongozi wakuu, ukija mpaka kwa mudiru, lakini safari inapendeza kuwa na viongozi na kuna mkuu wa safari. Na imani kwamba mwenyekiti au makamu mwenyekiti, basi akikosekana mwenyekiti mkuu basi makamu awepo. Na ilikuwa inapendeza safari lazima kuwe na sema na mtu mzima. Mtu mzima akiwa mwenyekiti mkuu, makamu mwenyekiti ndio utu uzima. Hata kama umri mdogo lakini cheo chako inaonekana wewe ni mtu mzima. Hiyo ndio safari inapendeza. Kwa sasa hivi tumejipanga tu kuhakikisha kwamba baadhi ya majambo kama haya basi hata mmoja wapo asikosekane katika wale viongozi wakubwa wakubwa. Nafikiri inapendeza zaidi.
Sawa sawa. Sheikh Hussein, katika changamoto za safari haikosekani kitu chochote changamoto. Inawezekana kwa ujumla ukalijibu hili, lakini au ukalitazama kwa namna tangu ulivyofika katika viwanja hivi, changamoto unayoiona katika safari hii ni nini haswa?
Kwa upande wangu mpaka sasa namshukuru Mungu, alhamdulillah, sijaona changamoto yoyote kwa sababu tumetoka Dar es Salaam salama kabisa mpaka tumefika ndani ya mji huu, hatujapata kero ya aina yoyote kutoka kwa wenyeji, labda majirani na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa upande wangu tangu tulipotoka mpaka leo hii, kwa upande wangu niseme alhamdulillah, bado tunaona ni hali ya kawaida na bado tupo salama kabisa, wala hatujakumbana na changamoto ya aina yoyote mpaka hivi sasa.
Nafikiri kama ambavyo tumewasikia viongozi waandamizi wa Madrasatu Swifatun Nabawiyatul Karima kwa yale ambayo wameyazungumza kwa namna tangu walivyofika, tangu walivyopokelewa na hadi kwa wakati huu, namna gani walivyoweza kushiriki kikamilifu katika shughuli zote na hali ya hewa kama ambavyo wamezungumza, lakini kadhalika wamezungumza katika swala zima la utawala, lakini pia na uzoefu. Kila mtu amezungumza uzoefu wake katika safari na namna gani watu ambao wanakuwa muhimu katika safari hiyo. Na katika hayo nafikiri bado tuendelee kuendelea kutufuatilia channel yetu Swifa TV kwa lengo kuendelea kupata habari zile ambazo zinahitajika kwa weledi wake. Basi endelea kutufuatilia. Ni mimi mtangazaji wako Swalehe Kibindu.